Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023-2024 umeweza kutamatika, ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo walikuwa wakicheza mchezo wao wa mwisho, ambapo Yanga wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Bila kusahau mechi nyingine ni mechi ambayo tumetoka kuishuhudia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mechi hii imekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa mnyama Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mechi nyingine ambayo ilikuwa ikitazamwa sana kwa karibu ni mechi ambayo imechezwa ambapo Azam walikuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, mchezo ambao umechezwa Mwanza pale katika uwanja wa CCM Kirumba, mchezo ambao umemalizika kwa Azam kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Msimamo ambapo jinsi umeweza kuakisi umeweza kumuonyesha Young Africans akiwa kileleni, ambapo Yanga ndiye bingwa wa kombe la ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga tunaona amecheza mechi 30 akiwa na pointi 80. Katika nafasi ya pili amemaliza Azam Football Club, ambapo Azam amecheza mechi 30 akiwa na pointi 69. Nafasi ya tatu ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba tunaona amecheza mechi 30 akiwa na pointi 69. Na kwa upande mwingine katika nafasi ya nne ameweza kumaliza Coastal Union Football Club ya Tanga, ambapo wanamangushi hawa wamecheza mechi 30 wakiwa na pointi 43. Kwa mujibu wa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, Tanzania tutakwenda kuingiza timu nne ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya CAF, yani kombe la shirikisho na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2024 2025. Sasa fahamu Yanga Sports Club kwa sababu ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC, moja kwa moja wameweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mwaka huu tunashuhudia Yanga waliweza kuishia katika hatua ya robo finali, lakini atakaye kwenda kuambatana naye ni klabu ya soka ya Azam Football Club, kwa sababu Azam wamemaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo wao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika na watakwenda kuanza kucheza zile mechi za playoff, kisha watakwenda hatua makundi kama wataweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaona Young Africans na Azam ni timu ambazo zimefuzu kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2024 2025. Lakini kwa upande wa Simba, kwa sababu wao wamemaliza katika nafasi ya tatu, fahamu Simba Sports Club watakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Mara ya mwisho Simba kushiriki michuano ya kombe la shirikisho ni msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo Simba waliweza kufika mpaka hatua ya robo fainali kabla ya kuondoshwa na Orlando Pirates ya pale Afrika Kusini. Kwa hiyo Simba wanarejea tena katika michuano ya kombe la shirikisho, na timu nyingine ambayo inakwenda kushiriki michuano kombe la shirikisho ni Coastal Union kutokea Tanga, ambapo Coastal wamemaliza katika nafasi ya nne. Kwa hiyo moja kwa moja wamekata tiketi ya kwenda kombe la shirikisho barani Afrika sambamba na klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiwa ni vilabu kutokea nchini Tanzania. Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako kuelekea katika michuano hii ya kombe la shirikisho na klabu bingwa. Kwa upande wako timu za Tanzania ni zipi ambazo unaziona zitafika sehemu kubwa zaidi, yani kuwezekana kulitoa kombe lolote lile la shirikisho ama la ligi ya mabingwa? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.